Sana. Usiku umeendelea na mchana umekaribia. Uwe imara katika maombi, uwe imara katika kumtafuta Bwana. So madhabahu tunaizungumzia hapa ni ya Mungu mtakatifu hii asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio zile za kina Musa pia walizojenga. Madhabahu zile kina Musa walijenga zilikuwa ni kivuli cha madhabahu isiyoonekana kwa macho. Vile wale Israeli walitengenezewa lile agano, sanduku la agano wanatembea nalo, zilikuwa ni madhabahu zinaonyeshwa, lakini ilikuwa ni kivuli cha ile madhabahu ambayo Bwana alikuwa ametayarisha, na madhabahu hii ilikuwa haionekani kwa macho. So madhabahu iliyoko mbele yetu, kiti cha enzi cha Mungu ni ya dhahabu. Biblia inasema kwamba huyo malaika akawa yuko mbele ya madhabahu ya dhahabu na kuna kiti cha enzi nyuma ya madhabahu. Nisikize vizuri sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii kanisa, ina mfano mzuri sana. Tuchukulie hii ndiyo madhabahu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyuma ya hiyo madhabahu kuna kiti cha enzi. Nashukuru there is a chair here, kuna kiti, hiki kiti. Sasa nataka uone, tutembee na wewe kiroho, ndio utaelewa uhusiano wako na madhabahu vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So ili uhusiane na hii madhabahu ambayo ni ya dhahabu isiyoonekana kwa macho, Bwana Yesu asifiwe sana, ni lazima uwe na uhusiano na aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Tuko pamoja? So hauwezi kupata access, hauwezi kupata breakthrough. Ili hii madhabahu ifanye kazi, ni lazima yeye aliyeketi nyuma ya madhabahu ya kiti cha enzi uwe na uhusiano naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja kanisa? So eneo ambalo limejengwa kanisani ni la madhabahu, lakini ile madhabahu tunazungumzia, Biblia inasema kwamba hii madhabahu inazungumziwa katika Ufunuo kwamba ilikuwa ni ya dhahabu na nyuma yake kuna kiti cha enzi. So hii madhabahu ya dhahabu inasimamishwa kanisani na makuhani, inasimama kuwakilisha Mungu. Hii yetu ambayo tuko nayo inawakilisha, lakini kuna hiyo madhabahu ambayo haionekani kwa macho ambayo malaika wanaifanyia kazi. So hii tunaitumia kama physical mfano, lakini kunayo madhabahu ya dhahabu ya Mungu ambayo haionekani kwa macho. So nataka unipate vizuri sana. In the physical uone mfano, na pia in the spiritual uelewe kwamba kuna madhabahu ya Mungu ya dhahabu ambayo haionekani kwa macho haya, na ndio inafanyiwa kazi na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So kiti cha enzi pia hakionekani kwa mwili, bali kiko katika ulimwengu wa roho. Hiki kiti tumekupa kama mfano, lakini kione katika ulimwengu wa roho. In the spiritual realm. Maana haya mambo tunaongea hapa yako katika hali ya kiroho. Unaposoma kitabu cha Isaya, cha nijaribu kufungua ili uelewe. Kitabu cha Isaya mlango ule wa 66. Isaiah chapter 66 verse 1 to 2. Isaya 66 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Sikiza ile Mungu anasema yeye mwenyewe. Ndio maana anasema kwamba lazima uingie katika ulimwengu wa roho tunapofundishana mambo haya ya uhusiano wa madhabahu na mtu binafsi. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili unasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Tuko pamoja kanisa? Bwana mwenyewe ndio anasema, ndio maana anasema nataka uingie katika ulimwengu wa roho, usione vitu kwa macho, katika ulimwengu wa roho. Maana Mungu anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, kiti chake cha enzi kiko mbinguni. Anasema duniani mahali pa kuweka miguu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea. Chochote unachokiona kimetokea kwa sababu Mungu alifanya, asema Bwana. Lakini neno linaendelea sema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Si mtu aseme mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Sasa Mungu anatoa jibu, anasema hata mkinijengea mimi siwezi, hainitoshi mimi kukaa. So huyu Mungu ambaye tunamzungumzia, ambaye kiti chake cha enzi kiko nyuma ya madhabahu, anza kuona katika ulimwengu wa roho ni Mungu ambaye ni mkuu sana. Huwezi kumuona kwa macho na ukasurvive. Ndio maana hata katika Agano la Kale hakuna aliyeweza kumuona Mungu na akaishi. Ndio maana Mungu ana huduma ya malaika, anatumia sana malaika kuwapeleka kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu. Malaika wapendwa wanaweza wakakujia katika ndoto, ukaona katika ndoto. Malaika wanaweza wakatuma even physical.
Na si nyakati za Biblia za kina Gideon, hata sasa malaika they are present, wanaweza wakatumwa na ukaona physical. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakatuma pia kwa mfano wa watu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Sasa Mungu anasema hakuna mahali naweza mkanijengea mpaka nitoshee. Hapana mahali naweza mkanijengea nikapata kupumzika. Lakini anatoa jibu hapa, anasema kuna mtu nitakayemwangalia. Na huyu mtu ni nani? Anasema mtu, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Ule mstari wa pili anasema maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu gani? Mtu aliye mnyonge. Mtu aliye mnyonge. Bwana asifiwe. Sijui nazungumza na mtu anasema imekuwa tu ni bahati kutokezea hapa, maana vile ninavyojisikia hata nasikia sina nguvu. Nina habari njema, Mungu anakuangalia. Mungu anakuheshimu asubuhi ya leo. Vile umefika mahali hapa, inawezekana ndio breakthrough yako, inawezekana ndio uponyaji wako unapatikana. Bwana huyu ndio mtu anayemwangalia. Kumbe inawezekana ifike Sunday, ninasikia sina nguvu za kuenda kanisani, lakini Bwana akinipa hatua tu nguvu kidogo, acha nielekee kanisani, maana ninaangaliwa na Mungu. Nimekuja kukwambia mchana wa leo, acha kutarajia wanadamu wakuangalie. Mungu mwenyewe akiwa mbinguni anasema ninamwangalia mtu aliye mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu ni mtu namwangalia mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atetemekaye asikiapo neno langu, aliye mnyonge anaangaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, yaani mnyenyekevu, aliyejiachilia, ameacha zake kazi zake kwa ajili ya Mungu, unaangaliwa na Mungu. Kuna mtu hapa labda amefunga biashara yake kwa ajili ya hii semina. Acha nikwambie kwamba Bwana anaiangalia biashara yako. Maana umekuja hapa, Bwana amekuangalia, na akikuangalia wewe, ameangalia kila kitu kilicho chako, haujapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atetemekaye asikiapo neno lako. So tafsiri, Mungu akawa anauliza swali. Hili ndilo building, ndio hekalu. Hapa mbele ni eneo langu la madhabahu. Na sisi Biblia inasema ndio hekalu la Roho Mtakatifu. So ni nini kile Mungu anatafuta hapa anaposema mtu huyo aliye mnyonge? So nitakuelezea kwamba Mungu madhabahu yake, siri yake ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Madhabahu iko ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwa anataka kutua katika moyo wako. Anataka kuzungumza na moyo wako. Anataka kupumzikia moyoni mwako. Moyo usio na amani anaupa amani. Moyo uliopondeka anazidi kuufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya moyo ndio maana Mungu anasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Maana hapo ndio madhabahu yake anaifanya sana. So moyo unapokuelekeza katika maombi, ni ombe ukiwa na moyo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa ni kama nilivyokuelezea kwamba eneo la madhabahu, nyuma ya madhabahu tumeambiwa kwamba kuna kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho, hakionekani katika ulimwengu wa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na madhabahu nako mbele yake kuna kama meza ya dhahabu pia. Tunapoingia madhabahu hatuwezi kuhusiana na hiyo madhabahu kabla ya kuhusiana na aliyeketi nyuma ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. So mbele ya hiyo madhabahu sasa tumeambiwa kuna malaika kuwa wanatumwa wakati tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa malaika kazi yao ni kufukiza uvumba na kuchanganya maombi ya watakatifu walioko duniani. Sasa maombi yako unayoomba ukija kanisani, kuna connection, kuna muunganisho ambayo madhabahu inaunganisha hayo maombi yako na malaika wanahusika katika kuyapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maombi yanaitwa ni maombi ya watakatifu walio duniani. Kuna mtu ananiuliza, mchungaji, watakatifu wanawezaje kuwa duniani? Acha uone katika Zaburi 16 mstari ule wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3 unazungumzia kuhusu watakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana, it is possible kuwa watakatifu mbele za Mungu. Zaburi 16 mstari wa 3 unasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora Hao ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi ya nguvu. Maandiko yanatuambia watakatifu walioko duniani. Inawezekana kuwa mtakatifu ukiwa hapa duniani kama umemshikilia Yesu. Na Mungu anasema kwamba kupitia kwa hili neno kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Si mtu ajitabirie kwamba niko bora napokuwa mtakatifu. Sitaje tamke tu hilo jambo, niko bora nikiwa mtakatifu. Na usipokuwa mtakatifu hauko bora. Hata kama una afya nzuri, hata kama una kitambi kizuri, hata kama una mavazi mazuri, kama sita hauko bora. Sasa haya maombi ya watakatifu tunakuja polepole tuelewe uhusiano wako na madhabahu. Hawa watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapendezewa na maombi ya watakatifu. Kuna kitu hapa, watakatifu walio duniani, sisi tuliokoka tunatii, tunatembea katika njia za Bwana, ndio wanaitwa watakatifu wa Mungu. So tunapokuwa wewe katika utakatifu wako, maana unajijua kama ni mtakatifu ama si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapoomba, sisi tunapokuwa tunaomba ili maombi yetu yamfikie Mungu. Haya maombi ambayo tunaomba lazima tuelewe maombi maana yake ni nini. Wakati sasa tumekuja kanisani tunaomba, takupatia vigezo mbili za kuelewa maombi ni nini. Jambo la kwanza ni kwamba maombi yanakuwa ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Maana vile unavyoomba unawasiliana na Mungu. Lakini katika fundisho hili la kuelewa uhusiano wako na madhabahu itakuongezea siri nyingine. Maombi inakuwa ni lugha ya nafsi anayoitumia Roho Mtakatifu ndani ya mtu kupeleka haja zake kwa Mungu. Inabadilishwa kuwa ni lugha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza ukaanza kwa lugha ya kawaida kueleweka na ukajikuta kwa dini. Maana ni lugha ndani ya nafsi ya Mungu anayopewa na Roho Mtakatifu ili awasilishe. Maandiko yanasema hatujui jinsi tunavyoomba, lakini Roho huomba kwa kugua ndani yetu, maana yeye anajua mapenzi ya Mungu kama Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu. So maombi yaone kuanzia leo, mbali na kwamba ni njia ya kuwasiliana na Mungu, maombi pia ni lugha ya nafsi inayotumiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Mruhusu Roho Mtakatifu kuelewa uhusiano wako na madhabahu, mpaka umruhusu Roho Mtakatifu awe na lugha ndani yako kutafsiri mambo yako. Kuna mambo wakati mwingine ukianza kuomba unasikia unalia. Kuna mambo ukianza kuomba wakati unasikia una uchungu, una huzuni, una uzito ndani yako. Roho anabadilisha, anatumia lugha ya kuwasilisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu, hutuombea kwa kuugua. Maandiko yanasema kuugua kusikoweza kutamkwa. Ukisoma hiyo katika Warumi 8:26, anatuombea kwa kuugua, kwa maneno yasiyoweza kutamkwa. Haya maneno ya kuugua ni kama vile mtu akigugumisi. Mtu akigugumisi, unajua hawezi kuongea mambo yote kwa pamoja, anaongea hili na hili na hili, baba baba, kama ni baba atahitaji baba baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Roho ambaye ana tafsiri ya lugha ndani yetu anatuombea kwa kuugua. Najaribu kuvuta mpendo, maombi unayoyafanya mara nyingi uyaelewe kwamba yanafikaje katika madhabahu na yanafanyiwa kazi, ili uhusiano wako unapotoka kwa ibada ujue umekutana na Mungu ama hukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Biblia imetuweka wazi katika Wafilipi 4:6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunakuta hapa maombi ni lugha ya nafsi anayoitumia Roho Mtakatifu ndani ya mtu ili kupeleka haja zako kwa Mungu. So Roho anakusaidia. Wakati mwingine hujui jinsi ya kuomba, lakini yeye anakuelekeza katika ule uombaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So Roho akitusaidia katika udhaifu wetu, anakwenda kutuombea kwa Baba kama apendavyo Mungu, wala sio kama nipendavyo mimi. Sababu kubwa, nikiomba nipendavyo, maombi yangu hayatajibiwa. So shida kubwa ya Wakristo wengi ambao wamekuwa waombezi ama wanaomba, na wakati mwingine wanaomba vile wapendavyo wao wenyewe, hawamruhusu Roho Mtakatifu kwamba awaombee kama apendavyo Mungu. Ndio maana mpendwa, si kitu kizuri kuingia katika maombi na kutoka kama bado umefukuzwa. Even your personal devotion, unapokuwa muombaji, omba, na unapomaliza kuomba tulia kiasi cha dakika kama 5 ama 6, ndio baadaye kaa kimya, mpatie Roho nafasi. Sio unaomba kumaliza katika jina la Yesu kama anakuambia kama umefanya kufukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
So mara nyingi tunaomba kama upendavyo, unasema nishamalizana nayo hayo. Yaani kama ile kibarua umepewa ushakimaliza unaenda zako. Hatujibiwi kwa kuomba vile tupendavyo. Tunajibiwa kuomba vile Mungu apendavyo. So the reason why watu wengi maombi yao hayajibiwi, wanaomba wapendavyo wenyewe, lakini hawaombi kama Mungu apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So tunapokuwa tukiomba, tumeambiwa kwamba anayekuja kuchukua maombi, unaweza kuwa kule nyuma na anayekuja kuchukua maombi ni malaika. Bwana asifiwe. Vile umeomba, vile umemlilia Bwana, vile umekuwa umesikia pale kwa kiti, hata hakuna mtu anayeona, umeona sikia, unapiga magoti pale nyuma, unaomba, kuna malaika anatuma kwa ajili ya kuchukua maombi ayasogeze kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. So malaika sasa anapochukua ile maombi yako, anakuja na vitasa, ana vitasa vile ambavyo tumekuwa vya dhahabu, anayatia pale ndani. Anapita kwa watakatifu, tunaambiwa watakatifu walioko duniani ndio Bwana anapendezewa nao. Sasa anapita kwa watakatifu, lakini hachukui kila maombi. Nataka unishike. Ana kazi yake ya kuchukua ile maombi yaingize kwenye kiti cha Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hachukui kila maombi ambayo umeomba. Najua una swali, sasa anachukua maombi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anachukua maombi yaliyoombwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa umeomba maombi 10, umekuja nayo prayer request 10 pale. Ukaziomba zote, malaika anakuja anakagua hizo 10 ni ipi ambayo umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anachukua hiyo moja, labda ni moja tu pekee. Akiziona zote 10 hazina mapenzi ya Mungu, anaachana nazo. So nataka ujione leo kuomba kwako kusiwe ni kitu cha kawaida, uwe umemaanisha unapoingia katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. So sio kila maombi yanachukuliwa, sio kila maombi yanawekwa kwenye vile vitasa. Inawezekana umemaliza mwaka mzima na huoni jibu la maombi yako, maana ya kila akija wewe unajilia, hakuna chochote ambacho unaomba sawa sawa na mapenzi yako. Kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kukiri na kutamka ahadi za Mungu katika kile ambacho unataka Mungu akutendee. Anasema nini katika hilo jambo? Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema usijisumbue wewe katika kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wewe labda katika maombi yako yote hakuna nafasi katika maombi yako ya kushukuru. Sasa yote ni kuomba. Bwana nifanyie nini? Bwana, hata hujaanza kumwambia Bwana ninakushukuru kwa hii sauti ambayo umenipa kwamba naweza nikatamka. So malaika akija pale anaona hii Wafilipi 4:6. Ameomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ameshukuru, anachukua. Bwana asifiwe. Nataka uanze kujiangalia katika ulimwengu wa roho, hayo maombi unayoomba unayaombaje? Mungu hatajibu kwa sababu una machozi mengi ya uli. Mungu hatajibu kwa sababu umepigwa na mmeo, sasa ndio imekuwa ya kwanza kuingia kanisa. Bwana angalia mume wangu jinsi alivyonipiga, nimemgozia shavu hili lingine, maana kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. So uombe sawa sawa na mapenzi. Na sababu inatufanya tuje kanisani, tunafundishwa neno ili tujue kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na neno lake. Ukijana unatafuta mke, unajua maandiko mangapi ambayo yanaongea kuhusu kutafuta mke? Ni msichana unataka bwana, unajua maandiko mangapi ambayo yanazungumzia kuhusu kuwa mke mzuri? Apataye mke amepata kitu chema na amejipatia kibali machoni kwa Bwana. So mke, jiulize wewe ni kitu chema katika maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So huyu malaika anachukua kitasa cha dhahabu, anaenda nacho mpaka kwa sasa. Akipata yale ameomba sawa sawa mapenzi ya Mungu. Sasa anaweka katika kitasa, anaenda mpaka kwenye madhabahu, anayaweka pale. Anakuja nayo. Let me tell you, leo nataka kufunulia kwamba deliverance inafanywaje kanisani na inakuwaje mpaka milipuko inakuwa. Ndio huu uhusiano ambao naongea juu yako na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So haya maombi akiyafikisha pale mbele ya madhabahu, maana malaika anakuja na hicho tezo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ile ni hii, mfano nimekuonyesha mwenye anayekaa kiti cha enzi nyuma ya madhabahu amekaa huko, lakini maombi yamefikishwa na malaika. So kile kinatendeka, haya maombi yakifika hapa katika kitabu cha Waefeso 3:20, nataka tusome hapo Waefeso 3:20. Kuna kitu kinatendeka pale Waefeso 3:20.